Hallelujah. Okay. You are warmly welcome in this service. And now, let us stand up. Then we are going to sing the song of worshiping God. After there, we will be praying for opening our service. Praise God. Praise the Lord. Everyone among us will be praying for opening our service. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh. Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh, Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and the Omega. You are Yahweh, Alpha and the Omega. Let us pray. Father Lord, in Jesus' mighty name, thank you for this time. Thank you for this morning that you have provided for us so that we can use it to worship you. We can use it to have a communion with you. We have used it so that we can understand the way from you, Jesus Christ. And we have come here in this service, in this Sunday, Lord Jesus Christ, to listen from you, what you are talking about our life. We have come to capture, we have come to take the instructions that we have to have in our life. In Jesus' mighty name, thank you for this time, Lord Jesus. Before all things, we repent. We repent our sins before you, Lord. We need you to purify our spirits, to purify our souls, to purify our fleshes, to purify our mindsets in the blood of the Lamb. In the blood of the Lamb, in Jesus' mighty name. Lord Jesus, we confess that we have done many things which are against with your will. Lord Jesus, we need you to forgive us. Have a mercy in Jesus Christ's mighty name. Now we are opening this service. We invite you, Holy Spirit, to start with us, to proceed with us, and then to finish all services of today's with us. In Jesus' mighty name, we need you to give your anointing that will help you to run well all services in Jesus' mighty name. And now when we are going to listen your word, we need you to talk to us. We need you to speak to us. In Jesus' mighty name, be with us, Lord. We need your help. We need your power. We need you. Don't need anything. We need you, Jesus. Reveal yourself. Show yourself among us. In Jesus' mighty name, we pray and believe in you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Are we happy?
Je, tunayo furaha?
Okay, let me welcome Mr. Going to listen your word. Please Help us. Holy Spirit, give me the power to propound your word accordingly, according to your precepts, according to your ideas, according to your heart. In Jesus' mighty name, amen.
Amen.
Okay, today we have a lesson titled The Concept of God's Kingdom.
Leo tunalo neno au kichwa cha habari kinachosema dhana ya ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The concept of God's kingdom.
Dhana ya ufalme wa Mungu.
We have been listening a lot from the Bible concerning the kingdom of God, the kingdom of God, the kingdom of God.
Tumekuwa tukisikiliza sana na kujifunza sana kutoka Biblia kuhusu ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu.
But today, let us explore deep about it.
Lakini leo hebu tujaribu kuingia kwa ndani zaidi na kwa kina kuhusu ufalme wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
This is the reason why Jesus Christ was sent on earth.
Na hii ndiyo sababu kuu kwa nini Yesu Kristo alitumwa hapa ulimwenguni.
Somewhere in the Bible, Jesus said to the disciples
Mahali katika Biblia Yesu aliongea na mitume wake
that to propound or to preach the kingdom of God,
ya kwamba kunena au kutangaza injili ya Mungu,
this is the reason why my Father sent me.
na hii ndiyo sababu kwa nini Baba alinituma.
So, if you need to know
Hivyo kama unataka kufahamu sababu
the reason that made Jesus Christ to come on earth,
iliyomfanya Yesu Kristo aje hapa katika dunia hii,
it is very simple.
ni kitu rahisi sana.
That was to preach the gospel of the kingdom of God.
Na sababu hii ni kuja kuitangaza injili ya Mungu.
When you ask this question,
Unapouliza hili swali,
we can have different answers.
tunaweza kuwa na maoni tofauti tofauti ama majibu tofauti tofauti.
Someone can say, oh, Jesus came on this earth to die on the cross,
Mwingine anaweza akakwambia Yesu alikuja duniani ili afe msalabani
or to get resurrected.
au ili aweze kufufuliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Dying on the cross
Kufa kwenye msalaba
was a means.
ilikuwa ni njia mojawapo.
Getting resurrected
Kufufuka au kufufuliwa ilikuwa ni njia mojawapo
was a means toward the completion
ili aweze kuhitimisha
God's kingdom on earth.
au kufanikisha ufalme wa Mungu hapa duniani.
The main thing of Jesus Christ to come on earth was preaching the gospel of the kingdom.
Na sababu kubwa ya Yesu Kristo kuja hapa duniani ilikuwa ni kutangaza injili ya Mungu na ufalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In English, we have means and ends.
Kwenye Kiingereza tuna njia na tuna makusudi.
Are we together? We have means and ends.
Tuna njia na makusudi.
Dying on the cross was not an end, was a means.
Yesu kufa msalabani haikuwa njia bali ilikuwa ni no. Haikuwa kusudi bali ilikuwa ni njia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Dying on the cross was not a priority.
Yesu kufa msalabani haikuwa kusudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The main focus of Jesus Christ, the main priority was rooting the kingdom of God on earth.
Lengo kuu la Yesu kufa msalabani ilikuwa ni kuweka au kusimika ufalme wa Mungu katika dunia hii.
Before dying on the cross,
Kabla hajafa kwenye msalaba,
Jesus was rooting the kingdom, preaching and teaching about it.
Yesu alikuwa anaendelea kusimika kwa namna ya kutangaza neno la Mungu.
When he was in the tomb,
Alipokuwa kwenye kimbunga
spiritually,
kiroho,
he was also preaching.
alikuwa anafundisha pia.
Amen.
Amen.
Even after getting resurrected,
Sorry.
even after resurrection,
Lakini hata baada ya kufufuka,
Jesus still preached the gospel.
Yesu bado aliendelea kutangaza Injili.
He stayed on earth about 4 days preaching the gospel.
Alikaa duniani baada ya kufufuka, nafikiri kama siku 40 hivi akiendelea kuhubiri Injili.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The concept of God's kingdom.
Dhana ya ufalme wa Mungu.
When we talk about kingdom,
Tunapoongelea ufalme,
it's just like when we are talking about when we are talking about different kind of authorities that we have today, democratic authorities.
tunapoongelea ufalme leo, tunaweza kuchukulia mfano wa mamlaka mbalimbali.
Kingdom means dominion.
Sorry.
Kingdom means dominion.
Ufalme maana yake ni utawala.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kingdom is a country.
Ufalme ni nchi au taifa.
Kingdom is a country.
Ufalme ni taifa, ni nchi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When we talk about heaven,
Tunapoongelea mbingu,
heaven is a country like other countries.
mbingu ni nchi kama nchi nyingine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Heaven is a territory.
Mbingu ni utawala au ni ufalme
It has a king.
ambalo hilo eneo lina mfalme.
Any territory having a king is termed as a kingdom.
Eneo lolote au kitu cha sehemu yoyote ambayo ina utawala, huyo mtawala anaweza akaitwa mfalme.
Just as any country having a president is termed as country.
Kama taifa lolote ambalo lina rais, na huyo rais na hiyo taifa linaweza likaitwa kama
Just like any country having a president is termed as nation.
Okay. Kama nchi yoyote ilivyo na rais, na hiyo nchi inaweza ikaitwa taifa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So when we talk about God's kingdom means a nation,
Hivyo tunapoongelea ufalme wa Mungu tunamaanisha taifa, tunamaanisha utawala, tunamaanisha umiliki.
means a territory, means a dominion. Praise God.
Bwana asifiwe.
A dominion that is having a so-called an influence.
Umiliki ambao una madhara chanya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Maybe we may be confusing you.
Labda pengine tunaweza tukawa tunawapoteza au tunawachanganya.
Let us explain in this way.
Hebu tujaribu kueleza kwa namna hii.
When we say kingdom of God,
Tunaposema ufalme wa Mungu,
well, let us define first. When we say kingdom, kingdom is a governing influence. Influence. Kingdom is a governing influence
ufalme ni ushawishi wa kiutawala
of a king
wa Ya umiliki wake, juu ya umiliki wake,
Impacting it
akiendelea
with his personal will,
kueneza matakwa yake mwenyewe, malengo yake mwenyewe, lakini na makusudi yake,
purpose, and intent, producing a culture,
akizalisha tamaduni, thamani, tabia, lakini pia mfumo wa maisha
values, morals, and lifestyle that reflects the king's desire and nature for his citizens.
ambayo yanaakisi matamanio ya mfalme na hali halisi.
Did you listen?
Je, umesikiliza?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kingdom means governing influence
Ufalme maana yake ni umiliki wa kiutawala wa mfalme
of a king over his territory,
juu ya nchi au watu wake, akiendelea kueneza
impacting it with his desires
matamanio yake
and his intent.
na kusudi lake.
So when we talk about God's kingdom,
Hivyo tunapoongelea ufalme wa Mungu,
we talk about it on two areas, heaven and on earth.
tunaongelea hili katika mfumo wa vitu viwili, mbinguni na duniani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Heaven, as we say, is a country
Mbingu kama tulivyosema kwamba ni taifa
that have a king, Jesus Christ.
ambalo lina mfalme Yesu Kristo,
But this kingdom
lakini ufalme huu
expanded itself.
ulienezwa au umejieneza mwenyewe.
Let me say in this way.
Ngoja niseme kwa namna hii.
The God's original intent
Kusudi la Mungu halisi au la mwanzo kabisa kutoka mbinguni
from heaven was to expand his territory.
ilikuwa ni kueneza kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho kwenda katika hali ya kimwili,
Ring to physical realm. From heaven
kutoka mbinguni kuja duniani.
to earth. Praise God.
Bwana asifiwe.
Did you get me? The original intent of God was to colonize earth.
Umenipata? Kusudi lake la mwanzo kabisa ilikuwa ni kumiliki dunia.
So when God was creating this earth,
Hivyo Mungu alipokuwa akitengeneza au akiumba dunia hii,
his main purpose was to expand the heavenly kingdom on earth.
lengo lake mama ilikuwa ni kueneza ufalme, lakini
But he decided to create human beings
aliamua kuwaumba wanadamu
and to put them on earth so that they can reign,
na kuwaweka katika dunia ili waweze kutawala,
so that they can have dominion, so that they can be kings
ili waweze kuwa na umiliki, ili waweze kuwa wafalme juu ya ardhi mbadala wa Mungu mwenyewe.
on earth instead of God. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
The original intent of God
Kusudi lake la mwanzo kabisa
was to be King of kings
alikuwa ni kuwa mfalme wa wafalme na kuwa Bwana wa mabwana.
and Lord of lords. Who is King? Jesus.
Nani ni mfalme? Yesu.
But who are kings?
Lakini wafalme ni akina nani?
Do you grasp me?
Je, unanipata?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And up to now we say, Jesus is the King of kings.
Hata sasa bado tunasema Yesu ni mfalme wa wafalme.
Who are the kings?
Je, wafalme ni akina nani?
Because King is Jesus. Who are the kings?
Kwa sababu mfalme ni Yesu.
It's you and me.
Je, wafalme ni akina nani? Ni wewe na mimi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The original intent of God was to be royal children.
Lakini alikuwa pia anataka awe na watoto wake, watoto halisi, watoto wa kifalme, wafalme wenyewe katika dunia hii.
Royal children. Kings on earth. Clap Hands for him.
Mpigieni makofi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus of God
Yesu au Mungu
intended to be Lord, Lord
alikusudia kuwa Bwana katika mbingu,
in heaven, but to have lords on earth.
lakini awe kama Bwana katika dunia.
Lord means the owner.
Bwana maanake mmiliki.
Jesus is the owner of heaven and earth.
Yesu ni mmiliki wa mbingu na dunia,
But you own the earth instead of Jesus, instead of him.
lakini pia wewe unamiliki dunia mbadala wa Yesu Kristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when we say the kingdom of God,
Hivyo tunaposema ufalme wa Mungu,
it means the influence of Jesus Christ on spiritual realm in heaven and in physical realm on earth.
hivyo maana yake tunaongelea umiliki au utawala au madhara ya Yesu Kristo mbinguni, lakini pia hata hapa katika ardhi hii.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You are the king.
Wewe ni mfalme.
Do we live as kings?
Je, tunaishi kama wafalme?
Do we know how kings live?
Je, tunafahamu wafalme wanaishije?
Do kings live frustrating life?
Je, wafalme wanaishi maisha ya kusikitisha?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do we know our position to God?
Je, tunafahamu nafasi zetu kwa Mungu?
Do we know our position in Jesus Christ?
Je, tunafahamu nafasi zetu ndani ya Yesu Kristo?
This is why Jesus was sent.
Na hii ndiyo sababu kwa nini Yesu Kristo alitumwa duniani.
He was sent on earth to restore the kingdom.
Alitumwa duniani ili aweze kurejesha ufalme.
The kingdom that was lost.
Ufalme ambao ulikuwa umepotea.
The kingdom that was lost.
Ufalme ambao ulikuwa umepotea.
This is why the prophet Isaiah
Na hii ndiyo sababu nabii Isaya
prophesied before, saying that
alitabiri mwanzoni akisema
a child will be born
kwamba mtoto atazaliwa
and the kingdom
na
will be in his shoulders.
ufalme utakuwa juu ya mabega yake.
He will come to restore
Atakuja kurejesha
the God's kingdom on earth.
ufalme wa mbingu duniani.
He will restore the authority from Satan to human.
Atarejesha mamlaka kutoka kwa shetani awape wanadamu.
Praise God, praise God.
Bwana asifiwe.
Put your hands together for Jesus.
Mpigieni makofi Yesu Kristo.
This is why he was sent.
Na hii ndiyo sababu kwa nini alitumwa.
We have to understand
Lazima tuelewe vizuri
about the kingdom of God,
kuhusu ufalme wa Mungu,
its influence
athari zake
and its intent.
na makusudi yake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do you know that heaven is the heaven of God?
Je, unafahamu kwamba mbingu ni mbingu za Mungu
And the earth he gave to human?
na dunia amewapa wanadamu?
Do you know?
Je, unafahamu?
Let us read in these 3 minutes from Psalms chapter 111 and 15,
Hebu tusome ndani ya hizi dakika tatu. Tusome Zaburi 111 mstari wa 15.
16. Psalms 111, 15, verse 16.
Zaburi 115,
You may read it.
Zaburi 115 mstari wa 16.
Yes.
Neno la Bwana linasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Amen.
Come again.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Can we read, all of us? Repeat after him. Let us go.
Je, tunaweza kurudia nyuma yangu? Tuseme, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Amen.
The heaven is of God,
Mbingu ni za Mungu, lakini nchi
but the earth is given to Royal child.
Imepewa kwa watoto wake wa kifalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
This earth
Nchi hii
is not owned by Satan.
haimilikiwi na shetani,
It is owned by you.
inamilikiwa na wewe.
And stop saying this earth is of Satan.
Na acha kusema kwamba nchi hii ni ya shetani.
Let us stop that stupidity. Praise God.
Hebu tuache aina hiyo ya upumbavu huu.
The Bible says that the earth
Biblia inasema kwamba nchi
and all that fills it
na yote yaliyomo humo yote ni ya Bwana, sio ya shetani.
belongs to God, not to Satan. This earth is for you, not for Satan.
Nchi hii ni ya kwako, sio ya shetani.
You have to reign on earth
Lazima uwe na utawala duniani hapa,
and not let Satan have dominion on this earth.
na usikubali shetani awe na utawala katika ardhi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We have to reign, we have to have dominion on our governments.
Tunatakiwa kuwa na utawala na umiliki katika nchi hii kwa sababu ni serikali yetu.
We have to have dominion on governments,
Tunatakiwa kuwa na utawala juu ya serikali, lakini pia juu ya makampuni, lakini juu ya familia, lakini pia juu ya makanisa.
on companies, on families, on churches. Praise God.
Bwana asifiwe.
And let us not let Satan to have dominion on them.
Lakini pia hebu tusimruhusu shetani awe na utawala juu ya ardhi.
This is ours.
Hii ni ya kwetu.
We have to have dominion on money.
Tunatakiwa kuwa na utawala juu ya pesa au fedha.
We praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When you let Satan have dominion on money,
Unapomwacha shetani awe na umiliki au utawala juu ya pesa,
be sure that
uwe na uhakika
the evils will reign the world.
kwamba maovu yataenea nchi nzima.
But when we have dominion on money and all things,
Lakini tunapokuwa na utawala juu ya fedha na vitu vyote,
God's kingdom, God's kingdom will reign all over the world.
ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu utatawala na kuenea kila mahali duniani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We will continue with our lesson
Tutaendelea na kipindi chetu
on the coming Sunday, if God wishes.
Jumapili ijayo kama Mungu atatupa neema,
It's a lesson titled The Concept of God's Kingdom.
na mada inayoongelea dhana ya ufalme wa Mungu.
We will check what is in the God's kingdom. What is inside the God's kingdom.
Wakati huo tutaona ni nini kilichopo katika ufalme wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay, now,
Na sasa
this marks the end of our lesson for today.
hii inaweka kituo kwenye kipindi chetu.
Now let me wind up this service by praying, and then who is in charge will be coming forward.
Na sasa hebu nihitimishe kwa maombi, na anayefuata basi nitamkaribisha.
My Heavenly Father, do you have any question? Okay. I think make it a reserve. We will check it on the coming Sunday because